Tano.
Yes bana, mtazamaji wa Furaha TV, kama ilivyo kawaida yetu, leo katika kipindi cha Nipe Tano nimepata bahati ya kumpa tano mwanangu anaitwa DEELUCK, ni msanii wa Singeli mnyama kabisa yani. Ukisikia kizazi kipya cha Singeli ndio hichi hapa nimekuletea mbele yako. E bana, DEELUCK, kinakuaje mzee baba?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nyama ni mwingi.
E bana DEELUCK, watu siku hizi wameanza kukufahamu kidogo kutokana na ngoma zako zinaanza kutrendi. DEELUCK ni nani na jina la DEELUCK lilikujaje mpaka ukapata DEELUCK?
Bwana DEELUCK ilitokea kwenye mbuga naanza muziki nikopo naitwa D Talent. Kwa nikakutana na meneja yangu mmoja anaitwa G Love Cake. Akanifanyia connection fulani nifike kwa hiyo Kenny. Ngoma yangu ya kwanza pale kwa Kenny na rekodi ile nimemiss ex wangu. Kenny akaniambia jina la D Talent alipo kibiashara inabidi utumie jina ambalo lenye maana juu yake. Kwa hiyo tukatumia D Luck, maana yake ni D yenye bahati. Kwa hiyo Kenny alinigea hilo jina hiyo Kenny.
Bana DEELUCK, siku hizi bwana ngoma yako pamoja na Paten na Kiwanda ina trend sana na mistari yako mingi sana katika ile ngoma, mistari mingi inaimbwa na Dogo Paten. Hasasa mstari wako ule wa sometime yes sometime no. Wewe kama wewe ulimruhusu mdogo wako atumie ile mistari au ilikuwaje, na unazungumziaje mdogo wako kutumia ile ngoma yako?
Sikumruhusu atumie ile mistari. Hatukuwa na makubaliano yote kwamba atumie verse yangu kwa sababu kwenye ile nyimbo nilimshirikisha na yeye alikuwa na verse yake. Kwa kuimba verse yangu yeye ni kama pushing ya nyimbo, lakini hakunipa taarifa kwamba anaimba verse yangu kwa sababu mitandao ya kijamii siku zote wakiona mtu unaimba kitu wana confirm ni cha kwako. Yeah. Kwa hiyo alichokosea yeye ni kuimba bila kunipa taarifa.
Ya kupa taarifa.
Hakunipa taarifa.
Wewe umeichukuliaje sasa?
Mimi nikaipokea kama mtu nilomshirikisha kwenye nyimbo. Kwa sababu nimemshirikisha nikaona acha nipokee kama msanii nimemshirikisha. Ila ikawa inaendelea, kila show anaimba mistari, kila show. Nimeona hata juzi kati ameenda kwa Marioo alipiga, na ubaya zaidi anaimba verse ya Kiwanda ile inaanza, Bwana nakuomba unipumu mimi unipumue, nyi mnachonga nikiwa na yeye, kama inauma sana nyi mnywe sumu mjiwe, ndo maana naimba na nado kwake huyo binti Malingo, mwenzenu ndege bwege kaninasa, na navokupenda kipenzi unagama kuu, neza ukatoka kwenu kaja geto kwa miguu. Ile ni verse ya mwanangu Kiwanda, Kiwanda MC, naye ni mmoja wa mtu ambaye nimemshirikisha kwenye Leo Umeniza Wewe. Mimi ndo mmiliki wa nyimbo. Na verse yangu mimi ambayo ya pili ndo ile sometime yes sometime no, usiponicheki na kuwa beti low, ukiwa na wengine utanumiza lo, ukifunga na matozi najiona wafu, moyo wangu pupu oi, oi sibanduki kwako sichomoi, sichomoi. Kwa mfano labda tukiachana, mishipa ya damu kwa moyo itasimama. Kwa mfano labda tukigombana, ndo itakuwa chanzo mimi naye cha kuachana. Eti nakonda umenza wewe, nachunda umenza wewe. Hiyo ni verse yangu mimi. Kuna verse tatu kumbuka. Alafu ndo anakuja Pateni ambaye ni mtu wa mwisho katika ile nyimbo nilomshirikisha, mtu wa tatu. Yeye kaimba verse yake ambayo so simu tu atakitaka figo nampatia, kumuacha sizani endo wangu maidia. Mama wewe kiukweli unanipatia, maana hata nkinuna mwenzangu ananililia, eti nakonda na besi lake ile sinajua. Ya hivyo. Kwa nyimbo ile nimemshirikisha na hakunipa taarifa hapo kwa nimba zile verse. Kiwanda alinicheki akaniambia, da di naona Kiwanda nani Pateni anaimba verse yangu ile ya kwanza kwenye kibao chetu, afu imetembea sana. Nikamwambia ya so kwa ubaya, ila tutaongea naye. Kama siku mbili siku tatu akanicheki akaniambia DEELUCK Pateni akanicheki mimi. Oya bro, vipi ndugu yangu, fresh nyama kama kawaida ya fresh, familia inakuaje? Nyama sasa nilikuwa nakupa taarifa fulani bwana. Bwana ile ngoma Umenizaa Wewe na Konda, kuna msanii wa Bongo Flava anahitaji nifanye naye remix. Nikamwambia unataka kufanya remix kivipi yani? Kuna msanii anataka nifanye naye remix, kaielewa ile ngoma. Nikamwambia okay sawa, remix ni kitu kizuri na ngoma itazidi kusogea, lakini wewe kumbuka nimekushirikisha katika hiyo nyimbo. Kwa hiyo inabidi mimi niwepo katika hiyo nyimbo kama mwenye nyimbo. Akanambia sasa huyo msanii wenyewe anataka niimbe naye mimi tu, kwamba Pateni anasema kwamba huyo msanii anataka aimbe na yeye tu, kwamba hatakiwi mtu yote. Nikamwambia lakini si unakumbuka nimekushirikisha wewe na Kiwanda, mimi ndo mwenye nyimbo. Ananiambia Basi mimi nitaangalia nitacha kufanya, nitajua ninavyofanya. Nikamwambia okay sawa, lakini kumbuka mimi ndo mwenye nyimbo. Kwa hivyo nyimbo ipo mitandao yote, Audiomack, Boomplay, sijui Spotify, YouTube, mitandao yote ya kijamii, Shazam, Apple Music, yani kiujumla dunia nzima nyimbo.
Kwa hiyo dogo anataka alazimishe, afanye kwa kulazimisha.
Na muziki siku zote wanakuambia huwezi kulazimisha kitu ambacho kinaonekana. Ni maongezi, alikuwa ni maongezi, kukaa chini kuelewana, sio nguvu nguvu yani. Si unajua yani siku zote mimi ni mwandishi. Nishaandika ngoma kibao, mwenyewe unafahamu, nishafanya madude kibao na watu akina Meja Kunta. Oya kwa tabia yangu sijui kama nitaiona pepo. Akijaga shemgeto na chiti naye mpaka kesho. Kwa mimi ni mwandishi. Ngoma nyingi za singeli ambazo yani ni ngoma nyingi ambazo nimeandika. Hata kuna ngoma moja ile Mzee wa Bwax na Mbosso kama unaijua ile. Shemeji yako akikutunuku usiogope luka naye. Kuna kipande cha kuchezesha kimoja nilimpa Mbosso mule kinakwambia kile Sambo na akilivaa dela nyuma lipo akilivua linapotea. Kama unakumbuka nyimbo na Meja Kunta nilimba melody fulani anakwambia wewe unajiita mtoto wa mjini kwa mpalange au pajui. Umeona hizo njia? Kwa mimi ni mwandishi bro, so siwezi kushangaa. Yaani siku zote kama unaona mtu kama Mbosso kimpa kipande bwana bro kama cha singeli unaweza kumpa kipande tu akakupa hata 500,000. Kipande kidogo tu cha kuchezesha. Mimi nakumbuka Mbosso alinigia 500,000 kile kipande kile tu cha kuchezesha kile.
Kile kipande kidogo tu.
Sambo na akilivaa dela nyuma lipo akilivua linapotea. Michezo ya kuchochoa kuni kama jiko huyo mtoto kazoea. Kwa hiyo Keni bali alinigia 500,000 bro. Na sikuamini kama mshikaji atanipa 500,000. Kwa hiyo hata kina Dogo Pateni ni maelewano tu ya muziki, yani kwamba kipande kidogo tu kama hicho kama mtu kakupa 500,000. Wewe una uwezo wa kumwachia mtu nyimbo akaimba labda akaimiliki kama ya kwake.
Haiwezekani. Na msanii gani ambaye alikwambia kwamba anataka afanye naye labda?
Msanii aloniambia nataka kufanya naye bwana. Napokumbuka kwa ile siku juzi kati sikuwa na show ya Marioo, alikuwa na mwanae anamtoa sijui nini.
Yeah, basi ya mwanae.
Ya walijaa sana watoto wa mjini wakina Paula nani au wakina Kajala.
Yeah.
Dogo aliimba ile nyimbo Umenizaa Wewe. Kama unavyojua natamba na Afande, lakini Umenizaa Wewe ni nyimbo ambayo sasa hivi hata kimitandao ya jamii, ki TikTok, ni nyimbo ambayo ukisogeza ukiscreen unakutana nayo, ni nyimbo ambayo ipo. Nakonda Umenizaa Wewe ni nyimbo ambayo inakimbiza. Na tena tukiangalia vizuri hata Afande yenyewe kwa TikTok sasa hivi imeshuka kidogo kwa Nakonda Umenizaa Wewe. Bwana nakomba unipumu mi unipumue ni ngoma ambayo inakubalika na mademu. Tena kwa mfano nikupe mfano mdogo bro. Mimi naamini uandishi wangu mwanangu. Uandishi wangu mimi waga nikiandika ngoma basi lazima kutakuwa na chanzo, yani lazima ngoma italipuka kivyo vyote. Ipo hivyo. Kwa hiyo sishangai Pateni kuimba ile verse bila kunipa taarifa. Yeye ka confirm kama ni mtu alioshirikishwa, lakini kama umeshirikishwa kitu lazima utoe taarifa kwa mmiliki. Bwana bro, naimba verse yako, au ndugu yangu naimba verse yako. Wasafi labda alienda Wasafi kwenye interview.
Yeah.
Kuna watu ambao wanaweza kushauri, nyimbo si umemshirikisha. Sawa nimemshirikisha, lakini I confirm kwamba aimbe verse zangu.
Yeah.
Kila mtu ana verse yake.
Angeimba yake.
Angeimba yake. Sababu Kiwanda nini msanii anajitafuta. Kumbuka Kiwanda ndo ana verse ile ya kwanza.
Afu ndo kali.
Bwana ya ndo verse ambayo imetembea.
Na yako pia. Yake kwa nini hajatembea kwanza? Yake ni unavyoona kwamba katika nyimbo nzima verse zenu mbili ndo zimembeba yeye, alafu na yeye ndo anazoimba hizo hizo. Kwa nini?
Yake haijatembea kutokana na hajaipromote. Jibu ni dogo tu kakaangu, yani hajaipromote. Inaonekana. Yani sawa sawa mimi hapa leo niwe na biashara yangu, afu nikae nayo tu niifungie sehemu labda dukani bila kuipromote. Watu hawawezi wakaja kununua watu. Lakini nikiwa na biashara yangu afu nikaipromote, oh na biashara yangu, na biashara yangu. Ndo kama Pateni anavyoviimba vile vipande vya sometime yes, sometime no. Usiponi check nita umeona? Yani kwamba ni kipande ambacho anakipromo, ushaona. Na kile sijui tena konda umeza wewe. Bwana nakomba unipumu mimi unipumu, kile ni cha Kiwanda sasa. Mimi cha kwangu sometime yes, sometime no. Usiponi cheki na kuwa beti low. Ukiwa na wengine utanumiza lo. Ukifunga na matozi najiona wafo. Ni kipande ambacho nilimba kwa hisia kutokana ni life la kweli. Si wasanii waga tunaumizwa sana na mapenzi. Unaona kuta ukiwa studio unajiachia, unatia kweli verse, yani hadi mtu anaona da. Kwa hivyo.
Haujatutajia kwamba msanii gani ambaye alikwambia anataka afanye naye wa Bongo Flava, labda anaweza akakufuata na wewe. Kitendo cha wewe kuongea hapa anaweza akakufuata bwana, kumbe kuna mdogo wetu tumemsahau hapa.
Ya, msanii alotaka kufanya naye kwa za chini chini nilizosikia na siku ile alivyoenda kwenye ile party ya mtoto wa Marioo. Msanii yenyewe ni Badi bwana. Marioo.
Ndio.
Ya, kwa sababu Marioo siku ile ya show dogo Niliona post fulani Marioo alienjoy sana Pateni hapo anaimba. Na Pateni sio msanii mbaya, ni msanii mzuri ambaye anaimba sana. Kwa hiyo katika kuimba ile Nakonda umeniza wewe, baada akaielewa sana ile ngoma, nahisi ndo akamconfirm kwamba dogo inabidi tufanye collab. Ipo hivyo, lakini ipo hivyo yani msanii ndo Marioo.
Wewe una neno gani sasa kwa Marioo labda kutokana na ngoma ile pale anataka kufanya sio ya Pateni ni yako?
Ya mimi siwezi nikaongea chochote kwa Marioo, lakini mimi kikubwa ambacho nitashikilia, mimi ndo mwenye nyimbo. Pateni nimemshirikisha, siwezi nikasema nataka hela labda nilipwe. Mimi ni mwandishi wa muziki. Nachohitaji mimi niende mjini, mwenye mtoto wa kimaskini, ushaona eh? Na ninapoandika kitu changu nataka mwenyewe kisikike, kisogee. Yaani nionekane na mimi nimefanya, kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii. Sanaa siku zote ni kupromo kitu chako na kujibrandi, kusogea. Kila mtu anahitaji kusogea. Kwa mimi ni mwenye ngoma, ni kitu cha kuongea, kuelewana. Kama remix sio kitu kibaya. Hata Badi akisema afanye na Marioo na nani na Dogo Paten remix, lakini sio kwa wenyeji wenyeji tu, yani kwamba ni kimya kimya hata haiwezekani. Lazima wanicheki mwenye nyimbo, kama na mimi wataweza wakaniweka hata katika hiyo remix yani. Tena kama itawezekana pia Dogo Kiwanda naye, sababu ile nyimbo tupo watatu na mimi ndo mmiliki, lakini Kiwanda ndo msanii wa kwanza kuimba ile verse yake inayotembea. Mimi verse yangu ya pili, Pateni ya tatu. Kwa hiyo ni madogo wote ambao tunajitahidi, tunapambana, tunahitaji tufike kama alivyosogea yeye, kwa sababu watu wamemshika mkono kama kina Zuchu. Kwa hiyo kwenye upepo wake pale bidi mwenyewe ajikumbuke kwamba kuna ndugu zangu wale ambao nilikopo na force nao, nilikuwa nashinda nao studio, tunaumiza kichwa, tunaandika mziki, wale ndo wa kuondoka nao. So unajua kwa hata wakina Badi yenyewe sio kwamba elewi. Ni nyimbo ipo, yani nyimbo ipo mtandao yote. Kwa hiyo hata Badi kama kasachi kaona nyimbo kumbe ishatoka. Paten anaimba nyimbo ambayo ishatoka, mitandao yote ipo. Nikiongea hivyo yani hata dakika hii ninavyokuambia nashukuru Mungu. Mimi YouTube yangu nimefungua mpya, nimeweka nyimbo moja tu ile Umeniza Wewe.
Inakimbiza
Imekimbiza hadi sasa hivi hapa ukiangalia mtandaoni na 17K. So watu wadogo kwa akaunti mpya, audio tu hiyo. Ya, audio mark hadi leo hii hapa hii nimechungulia nimeona kama na 95,000.
na 5.
Streams 95 watu. Boomplay na watu kama 11,000. Kwa hiyo yani nyimbo yenyewe mimi mwenyewe sikufichi, sijaibrand, lakini ngoma inatembea kutokana na watu wana streams, watu wanaicheki. Kutokana ni nyimbo ambayo hata TikTok ukisogea unakutana nayo dogo anavyoimba. Kiupande wa pili hajakosea sana kwenye kuimba kile kipande kwa sababu imesaidia kupromo. Ila kuna maelewano ya kibiashara kwa sababu muziki ni biashara. Ndio ina promo inasogea, lakini je, verse mwenye verse zake na yeye inabidi aeleweke nani mwenye verse hii inayotembea. Kwa sababu dakika ya mwisho hata shabiki anaweza akanitukana mimi. Maana kuna comment nyingi napata, ananiambia nikipost ile nyimbo yangu yenyewe OG, watu wananiambia nyimbo unaiga wewe uimbi mpaka watu waimbe. Ni vitu ambavyo vina challenge, lakini kama msanii naona hawa ni mashabiki hawajui muziki ni nini. Kwa hiyo sisi ndo tunakuwa tunavumilia, unaona ni mapito haya, lakini kingine kinafurahisha, unajua nyimbo si ya kwangu, nimeitoa mitandao yote ipo. Kwa hiyo unakuwa na relax, unaona hivyo bro yani.
Kwenye upande wa video sasa ya ile ngoma, kuna mpango wote wa kufanya video au mpango huo ndo hamna tena?
Bwana bro, video ilikuwa mpango mkubwa sana wa video. Na ile nyimbo unajua na miezi mitatu sasa kama sikosei tangia nitoe YouTube. Yaani nimetoa YouTube sasa ina miezi miwili na nusu hivi au mitatu nakaribia. Tarehe pale inaonyesha. Nilivyoitoa nikaa kama wiki mbili hivi. Nikawacheki wasanii wote, nikamcheki Kiwanda, nikamcheki Pateni. Nikamwambia ndugu zangu inabidi tufanye video. Mimi kwenye swala la video nitajitahidi, kama nitakopa, kama nitajuaje na mkaba mtu, kama nitaiba, yani nipate hela tu tushoot kwa sababu nyimbo yetu imepokelewa vizuri wanangu. Kiwanda akakubali, akaniambia poa ndugu yangu, tunaua. Pateni naye nakumbuka akakubali. Mara ghafla kidogo ndo akaenda Wasafi akakiimba kile kipande. Hapo ndo jeuri kaanzia hapo. Kwa hiyo nikamcheki mara pili nikamwambia Pateni kuhusu video, akaniambia taongea mwanangu. Akanitupa fulani, nikaona fresh kwa sababu ipo busy. Collab kama hivyo kapata collab na Zuchu. Kaona ngoja nimkaushie kwanza kwa muda huu. Nimempa time kwa sababu sinajua nyimbo ipo mitandaoni, watu wana streams. Kampa time. Nikatulia, nikamwambia Kusando DJ amcheki, nikamwambia Kusa mcheki dogo, mwambie kuhusu video. Dogo akasema poa, haina noma, kwa sababu hawezi kumkatalia. Unajua producer siku zote ni mtu ambaye msanii yote hawezi kumdharau producer. Msanii mwenzako anaweza kumdharau, lakini hata Mondi unavyomuona hapa Chibu hawezi kumdharau Stukiz hata siku hii.
hata siku moja, kwa sababu ni mtu ambaye yeye ndo jiko, yani ndo anapika.
Yeah, kabisa.
Ushaona? Kwenye mziki tukiacha msanii, producer ni kitu kikubwa. Producer ni umuhimu. Kwa hiyo Kusa hapo mcheki Pateni, Pateni akakubali bwana fresh, tunaua hiyo video fresh. Ka kesho yake nikamcheki mwenyewe, nikamwambia vipi ndugu yangu fresh, nafanyaje kuhusu video? Anitupa tena. Akakaa siku mbili tatu ndo ananicheki ile baada ya kwenda kwenye show ya Marioo, ya mtoto wa Marioo, ndo ananiambia bwana wewe nyimbo ananifanya na msanii wa Bongo Flava. Yani kesho yake tu. Jana kutoka kwenye show ya Marioo, kesho yake ndo ananiambia hivyo anataka kufanya na msanii wa Bongo Flava. Nikafuatilia, kaongea na mablo blo fulani ambao kidogo wana level katika game letu, wakanipa ushauri, wakaniambia mdogo wetu relax, sababu nyimbo ushaitoa, relax. Kisha na sisi tutampigia dogo leo tutamuelekeza. Sikufuatilia tena ni kwamba walimpigia labda walimuelekeza vipi, kwa sababu nishaona dogo yeye ka confirm kama hichi kitu kimesogea kwa upande wake yeye.
Yeah, kabisa.
Yani kaona kama ni kitu ambacho kinaweza kikamsogeza zaidi. Kwa hiyo yani wenyewe wanakuambia kuna ibilisi amenipanda, kama anavyosema mwenyewe ibilisi amempanda.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kibao kile umenizaa wewe, ibilisi amempanda, atakapata remix. Sio kwa ubaya remix, ujue mimi mwenyewe nimependa, ni kuona hadi ngoma msanii wa Bongo Flava kapenda remix, ujue ngoma imesogea.
Yeah.
Yani na ukiona uandishi hadi msanii wa Bongo Flava kauelewa, basi ule uandishi ni uandishi wa hela, ni uandishi mzuri. Kwa hivyo
Sawa bwana Deeluck.
yeah.
Sasa hiyo ngoma kabla hamjaitoa, mpo studio nini umerekodi labda, wewe uliwaza nini mpaka ukasema nimchukue Paten nimweke? Ilikuwaje? Na ulifikiria kitu gani labda?
Da blaza. Unajua nakwambiaje? Kwenye talent, mtu ukiwa na talent yani unaamini mimi na uandishi, mimi nafanya kitu fulani kwa kipaji na kiweza hichi kitu ninachokifanya, sio kwamba najaribu au labda na force. Unakuwa na respect mtu yote mwenye kipaji pia. Kwa mtu mwenye kipaji lazima amrespect mwenzie mwenye kipaji. Ile umenizaa wewe mwanangu, sikuficha hadi nakuita mwanangu bro, yani ipo hivyo.
Yeah.
Ile umenizaa wewe Kiwanda MC, Kiwanda MC, kaa kimya wewe, nyamaza, sikiliza. Kama unamjua panchi kubwa melodi ya juu. Yule dogo aliimba kile kipande kavu tu aliwekewa beat. Akaimba kile kipande chake cha Bwana nakomba unipumu mimi unipumue, kikatembea sana TikTok kile kipande. Mimi nikamcheki Kiwanda, nikamwambia Kiwanda, mbona ngoma yako hiki kipande ulichoimba kavu TikTok kinatembea sana? Wakina Chami nini watoto wa TikTok wao wanakichezea kile kipande cha Kiwanda, si unajua? Nikaona hapa hapa sasa mbona hii ngoma ni kama kali. Na mimi muda wote nipo na Kusando DJ Studio, si unajua? Na muda ule pale Paten baada ya kutoa salio na Dogo Sergeant ndo akawa anashinda na Kusando DJ muda wote anakuja pale Paten kwa sababu wana kweli na kama mvutano yeye na Sergeant. Kwa hiyo akawa kule upande wa kina Sergeant hayupo, yupo upande wetu kwa kina Kusando DJ. Si unajua, naye akawa anashinda studioni kwetu hivyo. Kwa hiyo nikamcheki Kiwanda, akamwambia Kiwanda njoo studio Mikocheni kwa Kusa. Mimi nikamtumia nauli Kiwanda, nakumbuka. Nikamtumia nauli.
Kijana toka wapi?
Kiwanda anatokea Mbagala moja. Kwetu huko Mbagala, watoto wa Uswazi, unajua. Kiwanda akatoka Mbagala na kweli kaona da hadi mshikaji kanicheki huyu. Bwana nimrespect niende studio nikafanya ile kazi. Na sikufichi Kiwanda mimi ni familia yangu, yani ambaye ni msanii ambaye alihitajika naye awe kwa Kenny, ila kwa kuna maelewano tu kidogo. Kenny naye sasa hivi kuna uongozi ameupata, kwa akaona atamchelewesha Kiwanda, akamwambia dogo sikilizia kidogo. Kwa hiyo ipo hivyo. Kiwanda akaja studio, kufika studio Kiwanda, Kusa akagonga beat. Nikamwambia Kusa usikosee, kiki kitu tunachokifanya hapa. Huyu Kiwanda alitrend nacho kwanza TikTok, kumbuka ile beat ya ex wangu tililili, piga beat ile ile kutokana alitrend nacho kwanza TikTok, vocal tu ya kawaida alikuwa anaimba. Okay, Kusa akagonga msondo. Nikamwambia Kiwanda sasa hapa ili mradi ngoma iwe kubwa, sitakiwi kuanza mimi japo kwa nyimbo yangu. Wewe kwa sababu nimekuita hapa uje studio utie verse, imba ile verse yako uloimba TikTok. Ndo akaimba ile Bwana nakomba unipumu mimi unipumue. Naimba na nado kwake huyo binti Malingo, zenu ndege bwege kani nasa. Kiwanda akatia verse yake ile. Pateni naye alikuwepo studio sasa siku hiyo. Pateni aka wa wanangu ile dude hatari, sinajua.
Aka
Kaambia muhimu msanii. Dude kama unavyoliona ile. Hii dude noma kweli. Unakuaje Sadimu, tunafanyaje? Nikamwambia wewe tu unatakaje ndugu yangu. Da, poa basi tuendelee endelea kufanya. Kiwanda kamaliza verse. Pateni nakumbuka akanitungia mimi verse yani. Pateni akanitungia mimi verse.
Gani?
Verse alonitungia ile so simu tu atakitaka figo nitampatia, kumuacha sizani endo wangu maidia. Mama wewe kiukweli unanipatia, maana hata kinuna mwenzangu ananililia.
Yaani hiyo Paten ndo verse alonipa mimi hiyo. Nikaipiga ile verse alonipa Paten. Nikaingiza pale, Kusa akasema kali. Ila nikisikiliza mziki aloimba Kiwanda, nikisikiliza ile verse alonipa Paten, naona kama kuna kitu nimeachwa hivi. Nikasikiliza nikamwambia Paten, ngoja kwanza. Hii verse ulionipa kali kweli mwanangu, sema ngoja kwanza nizime nijaribu kitu. Nikapita mimi sasa nikaizima ile verse, nikapita ile verse yangu. Sometime yes, sometime no. Usiponi cheki na kuwa beti low. Ukiwa na wengine utanumiza lo. Ukifunga na matozi na jiona afo. Moyo wangu pupu oi. Ah oi, sibanduki kwako sichomoi. Ah sichomoi. Kwa mfano labda tukiachana, mishipa ya damu kwa moyo itasimama. Kwa mfano labda tukigombana, ndo itakuwa chanzo mimi naye cha kuachana. Eti nakonda umenza wewe. Paten akamwambia baba hilo ndo umeua. Sasa nikamwambia Paten hapa hii verse kwa sababu nimepita yangu mimi. Wewe sasa hii verse ulionipa hii ni verse kali, sio ya kuitupa. Hii tie sasa verse ya tatu. Kwa hiyo muziki ndio ukatengenezwa hivyo. Nikamwambia tia wewe sasa hii verse. Kutokana umebelieve, yani umenionyesha kwamba wewe una support kwenye kitu hichi hapa. Hii verse ulionipa kutokana mimi sijaifanya na sio mbaya, itie wewe kwenye ngoma tuondoke wote. Ndio Paten akamaliza verse ya tatu ile sosi mtu akitaka figo nitampatia. Ngoma ikaisha, Kusa akamaliza, mimi nikaisupply nyimbo. Kaitoa tu kawaida, yani sikufanya interview, yani nilitoa tu kisela. Ila matokeo yake akaja kuwa makubwa ya nyimbo, yani nyimbo ikawa inatembea, nikaona mbona anatembea? Kajaribu kufanya fanya hivi interview kidogo hivyo, kidogo avoenda Wasafi ndo hapo kichapa kile watu wakajua ndo umo umo.
Nipe tano.